Nilisema Mungu niongoze nisipate ajali barabarani ama shida barabarani.
Mm. Mm. Mm.
Nikakuja hadi Tanzania, hakuna mtu alinisimamisha.
Mm.
Iwe ni askari, iwe ni nani, hakuna mtu alinisimamisha.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwa saa hii nimesema Mungu asanti na Mungu awabariki.
Amen. Hebu ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Amen. Amen.
Ingine naweza sema ni kitabu ya Matthew.
Mm-hmm.
Matthew sijui na Kiswahili inaitwa aje?
Mm-hmm.
Matthew 7:7.
Mm, tumekuelewa.
Matthew 7:7.
Mm.
Hiyo uende usome ama utanisomea na Kiswahili tafadhali.
Mm. Msomee haraka haraka.
Mathayo 7:7.
Hiyo ukisoma uelewe vizuri, mambo yako itakuwa poa.
Mm. Amen.
Ukienda huko nje, fanya kazi na Mungu anabariki mkono yako.
Mm. Wow.
Huyu mzee hapa amesema uweke mikono yako kwa damu ya Yesu mara 7.
Mm.
Kwa hivyo mara 7 ni uombe mara 7.
Mm. Mm.
Na ile maombi inasemangwa Our Father who art in heaven.
Mm. Mm.
Inasemwa aje na Kiswahili sijui.
Baba yetu wa mbinguni.
Ile Yesu alifundishana uombe mara 7, unaombea mikono yako na chenye kitafanyika ni venye huyu mzee amesema.
Mm. Mm. Amen. Amen. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi zaidi. Anasema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce.
Amen. Ndiyo Joyce.
Mimi nimekuja kwenye madhabahu.
Jamani, mnamkumbuka Joyce? Joyce, watu wanakukumbuka. Mlimuona akiwaje? Kule nyuma mlimuona akiwa aje? Akiwa hivyo. Leo amekujaje? Amepakata. Hebu hilo kwanza ni ushuhuda wa kwanza. Piga kelele kwa Bwana. Hora mashekete. Ribosakata. Amen. Mm. Ndiyo Joyce, hongera.
Nimekuja kwenye madhabahu hii, Bwana amenitendea, nimejifungua salama.
Wow. Hebu sema wow. Ehe, mtoto anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Alice.
Aris. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mnamkumbuka Joyce? Ni yule ambaye alikuja amepitiliza wiki ngapi? 3. Akaja na mwingine alikuwa amepitiliza mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wote niliwaombea, lakini nikawaambia nenda Reba katuletee mtoto. Hakika Mungu ametenda. Hebu mpigie Yesu makofi. Karamashike. Haleluya. Hakika Mungu amefanya. Amen. Nakumbuka siku nachoma ule uchawi, nilipomaliza kuchoma uchawi nikasema biashara yote imekwisha, kwa sababu wale wachawi walikuwa wanapambana na kuchukua watoto wadogo na watoto ambao wako tumboni. Walipomaliza kuchoma ule uchawi nikasema kila kitu kimekwisha. Ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu nikapata message ya huyu binti ananiambia amejifungua mtoto wa kike na yule mwingine akajifungua mtoto wa kike. Piga makofi kwa hao waombolezaji. Amen, amen, amen. Ongea Joyce. Hata usiposema mengi. Niambie mtoto alipokuja nini kimebadilika? Yaani mtoto alipokuja duniani, kwa sababu mtoto wa kike anakuja na baraka. Nini kimebadilika? Tuambie.
Nimebadilishwa kimaisha.
Maisha kama yapi? Tupe ushuhuda tujenge Bwana.
Mume wangu alikuwa hajaenda kazini kwa muda mrefu, lakini sasa anaenda kazini.
Wow, kala mashekete. Hizo ndio shuhuda. Hey. Wow. Nisaidie kumbeba basi. Wow. Amen. Amen. Tutamweka wakfu. Wazee wa kanisa naomba mtasogea hapo ili tumweke mtoto wakfu. Mungu akubariki. Sifa na utukufu tunampa nani? Joyce, nisikilize mimi. Sifa na utukufu tunampa nani?
Bye.
Yes, ni mtoto wangapi? Ninaona una utamu sana. Mungu akubariki. Haya, karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupungiane mikono.
Usimpeleke, mweke hapo.
Geukie jirani yako mwambie Yesu anakupenda.
Mwambie Yesu anakupenda, hajakusikia. Amina. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amenipa afya, amenipa nguvu, nimeweza kuifikia hii siku ya leo. Hakika ni kwa neema tu, sio kwamba mimi ni mwema sana ama nilistahili, lakini ni neema za Mungu.
Amen. Kama jina lako.
Wangapi wananikumbuka wakati nilifika madhabahu hii? Amina. Amina. Nilikuwa mtu ambaye yani sijui nijielezeje, lakini ni mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa ya maisha, nimeshaona siwezi tena kwa sababu ya magonjwa yalikuwa yakinisumbua. Haleluya. Lakini nilimuona Mungu kwa namna ya kitofauti sana. Yaani nilimuona Mungu kiasi kwamba yani sijui nielezeje, lakini natamani ninachojisikia unielewe. Amina. Nilikuwa siwezi kusimama, nilikuwa siwezi kugeuka kitandani mpaka wengine wanisaidie, nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kuinama, lakini Mungu alinihurumia. Yaani Mungu alinihurumia kwa kweli, na nilikuwa ni mtu ambaye sitamani tena kusikia kuhusu kanisa, kuhusu Mungu. Yaani nikaona kama Mungu ni mkatili, amenitenda ukatili mkubwa kabisa. Haleluya. Nataka nikutie moyo unapopita kwenye magumu. Yaani usione kwamba Mungu amekuacha. Kuna neno linasema ndio mama anaweza kumsahau mtoto wake, lakini Mungu hawezi kukusahau. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, yaani anakukumbuka siku zote. Haleluya. Hata na mimi Mungu alikuwa ananikumbuka, lakini mimi tu nilikuwa sijui. Haleluya. Napenda kumshukuru pia mama, alikuwa akiniombea, akinifundisha, kwa sababu ndani ya mafundisho ndio nilimuona Mungu. Kuna wengine wanakuja mahali hapa wanatamani waone muujiza siku hiyo hiyo, nakwambia ni ngumu, lakini kuna wenye neema ambao siku hiyo hiyo wakija wanapokea, lakini vile ambavyo unachuchumilia ndivyo Mungu ambavyo anatenda. Haleluya, amina. Kwa nikawa nimekaa naendelea kufundishwa na mama, ananielekeza fanya hivi, omba hivi, nikawa namuona Mungu anatenda, anafanya. Nakumbuka nilikuwa siwezi kunyanyuka kwenye kiti mpaka mdogo wangu aninyanyue, lakini nikawa nafuta hivyo hivyo viti, namwambia Mungu, naamini kwenye kufuta viti hata na mimi siku moja nitasimama tena. Haleluya. Siku moja Mungu alinishangaza, sema alinishangaza. Nilikuwa nafuta viti, nimemaliza, nikakaa kiti cha pale, nikawa nasikia ndani mwangu kwamba jaribu kunyanyuka. Lakini unajua ile kwamba umeshazoea wewe ndio unaumwa tu, kwa hivyo yaani nasema hapana, ngoja niendelee kukaa. Lakini kuna kitu ndani mwangu kinaniambia nyanyuka, nyanyuka. Nikajaribu nikashindwa, nikasema sioni sasa siwezi. Lakini kingine kinaniambia nyanyuka, nyanyuka. Nikajaribu nikashangaa nimenyanyuka. Yaani ilikuwa ni ajabu kwangu, ajabu sana. Nikanyanyuka, nikamtukuza Mungu. Nikasema lakini mara ukute ni kiti cha mbele, ngoja nijaribu na cha nyuma. Nikajaribu tena cha nyuma, nikajikuta nimenyanyuka. Mdogo wangu ananiambia, hey, umenyanyuka na neema. Namwambia ndio, namtukuza Mungu. Nikaendelea kunyanyuka, kunyanyuka hivyo. Nikajaribu na kiti kingine hivyo, ninaendelea kunyanyuka. Nikawa namtukuza Mungu, namtukuza Mungu. Namwambia hata hivi vinavyoendelea vitaisha vyote. Na kweli hakika Mungu ni mwaminifu, alinitendea, alinifanyia, nikaendelea kuimprove kila siku, kila siku naendelea hivyo hivyo mpaka nikawa mzima kabisa. Haleluya. Lakini hapo sasa nikaona kwamba unajua kuna kuridhika kwamba yani vita ndio imeisha, kwamba hamna kingine kinaendelea. Haleluya. Kwa nika relax, nikaona basi mambo yanaendelea vizuri hivyo hivyo. Sasa nikaanza tena kuumwa. Nakumbuka nilienda kazini, nikaanza kujisikia vibaya, siwezi. Nikawa nasema sasa wapi tena nimekosea. Nikaanza tena kunung'unika. Unakumbuka wana wa Israeli jangwani walipokuwa wanapita, yani walikuwa wana manung'uniko mengi, wakasahau kwamba Mungu ndo amewatoa kule Misri. Haleluya. Kwa na mimi nikajikuta kama vile nasahau tena Mungu alivyonitendea, nikaanza tena kutaka kunung'unika. Kusema sasa mbona tena naumwa, mbona napitia hivi? Lakini nikaja nikakumbuka kwamba Mungu Alinivusha pakubwa kuliko pale. Yaani mtu ambaye alikuwa hawezi kugeuka, yaani imagine, just imagine, mpaka mtu akugeuze tena anakwambia, "Ah, Daniel unatusumbua bwana, kila saa kila saa unatusumbua." Imagine, lakini Mungu amekuwezesha peke yako unageuka. Nikaanza kukumbuka ule wema wa Mungu aliofanya kwenye maisha yangu, nikakumbuka wema wa Mungu, wema wa Mungu. Haleluya! Yaani namshangaa Mungu alifanya wepesi wepesi, nikajisikia vizuri, nikapona kabisa. Haleluya! Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniponya kwenye roho ya mauti. Nashukuru pia kanisa kwa maombi yenu. Niliugua kifua nikiwa kazini Ngorongoro, nikapata yani kifua cha ajabu mpaka nikawa natumia oxygen, nashangaa imekuwaje. Nakumbuka siku hiyo hiyo oxygen tulikuwa tunatumia wawili, mwingine yeye hapo amelala upande mwingine na mimi nimelala hapo, lakini yule alikuwa ni mtoto. Imefika kama saa 8 za usiku akaanza kutapatapa kutapatapa, mwisho yule mtoto anakufa, namuona, nashangaa, nasema Mungu wangu, na mimi ndo tunatumia oksijeni moja, yaani kwa nini mimi Bwana? Mbona yeye amekufa, mimi ni mzima? Mungu una makusudi gani na mimi? Nikawa namshangaa Mungu. Ile oksijeni ikatolewa akapewa mtu mwingine, huyo mtu mwingine alipotumia pia akafa. Nikawa namshangaa Mungu, hey, mbona mimi ni mzima? Nikagundua kuwa Mungu bado ana kusudi na mimi, bado Mungu ananihitaji. Haleluya! Na mimi namtukuza Mungu siku ya leo, ninamuinua Mungu, ninamsifu Mungu kwa yale ambayo ameyatenda kwangu. Nazidi kukutia moyo, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda, tena anakupenda upendo mkuu. Haijalishi unapita kwenye wakati gani, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni uzito.